Tukiwa mwishoni mwa mwaka 2018 tukielekea 2019, Swahili Computer Learning Center tunaletea somo la Microsoft PowerPoint, ambapo leo tutakwenda kuandaa kalenda kwa kutumia Microsoft PowerPoint. Kuwa nami mwezeshaji wako Fadhili Mzava katika somo hili, lakini usiache kusubscribe na kulike. Pia vile vile unaweza kutufollow Instagram kutumia akaunti yetu ya Swahili Computer Learning Center. Na tukiwa katika ukurasa wetu wa mwanzo kabisa hapa katika new page, ambapo hapa tunakwenda kufungua sasa ukurasa wa mwanzo kabisa, ambao kutumia ukurasa huo tutakwenda kuandaa kalenda yetu. Kama unavyoweza kuona hapa kuna advertisements, award certificates. Hizi zote ni katika kurasa page za Microsoft PowerPoint, ambao kutumia page hizo utakwenda kufanya kama ni kutengeneza cheti, basi kutengeneza cheti kirahisi kabisa, au kutengeneza cheti kwa kutumia customs ambazo Microsoft Publisher imeziweka katika hiyo aina ya category, ikiwa ni matangazo au brochures, business cards. Kama tunavyoweza kuona hapa, basi unaweza ukatumia. Sasa kwa kuwa sisi leo hii tunakwenda kuangalia namna ya kutengeneza kalenda, tutakuja hapo kwenye kalenda haraka haraka na moja kwa moja. Kama unavyoweza kuona, hizi ni templates ambazo tutaweza kuzitumia katika kutengeneza kalenda yetu. Moja kwa moja hapa nitakwenda kwenye aina hii hapa, nitachagua hapo, na kama unavyoweza kuona baada ya kupick hii alama unakuja upande wa kulia hapa na kuweza kuchagua arrangement ya rangi, rangi zipi ambazo unataka ziweze kukaa na kuipendezesha hii kalenda yako. Baada ya hapo utakuja kuweza kuchagua hapa aina ya mwandiko font ambayo unataka iweze kuonekana katika hiyo kalenda yako kama unavyoweza kuona hapa. Lakini pia kama kuna business information kwamba unataka kalenda yako iweze kuonekana pale logo ya kampuni yako na vitu kama hivyo, basi utakuja hapa na kuweza ku create new. Lakini kwa mimi tayari nimeshaweza kutengeneza hapo, basi moja kwa moja nita create hiyo custom tool. Na baada ya hapo pia utaweza kuja hapa na kuchagua kwamba kalenda yako ni portrait au landscape. Tunasema portrait maana yake inakuwa wima kama inavyoweza kuonekana hii kalenda yetu hapa. Utakapobadilisha, let's say ukataka iwe ni landscape, iwe katika hali ya mlalo, basi itakuwa katika namna kama unavyoweza kuona hapo. Baada ya hapo kuna time frame. Time frame maana yake kwamba kalenda yako kila ukurasa mmoja uwe unachukua miezi mingapi. Kama ukiweka 1 month per page, maana yake kila mwezi mmoja uwe na kila page moja iwe na mwezi mmoja. Lakini ukiweza kuchagua 1 year per page, basi maana yake hapo ni kwamba kurasa moja itakuwa na miezi yote 12. Lakini mwisho kabisa tutakuja kwenye kuset calendar dates, ambapo hapa tutakuja kuweka kalenda yetu ianzie mwaka gani mpaka mwaka gani. Kwa hiyo hapa mimi nitaweka 2019 Januari mpaka 2019 Disemba. Baada ya hapo nitasema okay, na moja kwa moja tuta create. Kama unavyoona Microsoft Publisher imeweza kututengenezea hapa kalenda yetu kwa haraka kabisa na kwa urahisi kabisa. Na baada ya hapa kinachofuata ni kuweza kuipangilia na kuiweka katika namna ambayo itazidi kuvutia kama unavyoweza kuona. Hapa tutaweza kusogeza kidogo hivi na kuongeza hii picha hapa unavyoweza kuona hapo, ili iweze kufit vizuri. Na baada ya hapo kalenda yetu inakuwa imekamilika kwa namna iliyokuwa rahisi kabisa. Baada ya hapa niseme hatuna la ziada, ila tutakwenda kufanya kitu kimoja cha mwisho. Namna gani ya kuweza kuisave hii kalenda yetu katika namna ambayo unaweza ukamtumia mtu na ukashare, ukaiweka katika ukaiprint. Ni rahisi sana. Tutakuja kwenye file, baada ya hapo tutasema save. Baada ya save tutachagua hapo kwenye computer, location yetu ni desktop. Baada ya hapo tutakwenda moja kwa moja hapa tutaandika hii ni kalenda. Baada ya hapo.